Temidayo on Saturday.
Mambo vipi? My name is Temidayo. Karibu kwenye Temidayo on Saturday, and today tunazungumza na waraghabishi au influencers. Kama unatamani kufahamu nini maana ya influencer, basically pengine huwa unaona mtandaoni watu wanapost bidhaa za watu, wengine wakifanya matangazo ili kuweza kuwafikia wale wateja kwa ukaribu zaidi, lakini huwa huelewi ile biashara inafanyika fanyika vipi na haswa influencer ni nani. Na pengine wewe ni kampuni na unatamani kufanya kazi na influencer, au pengine tayari unafanya kazi na influencers lakini huoni matokeo halisi yale ambayo unayataka. Let's say una kampuni ya usafirishaji, lakini kila unapotumia influencers ili kuongeza wateja wa kusafirisha bidhaa au vitu vyote vile ambavyo watu wanasafirisha kupitia wewe, au hata kama unasafirisha watu, matokeo huyaoni, huoni idadi ya wateja wakiongezeka. So today utapata kukua kimaarifa, kufahamu exactly what is the meaning ya hii influencer marketing au creator economy, lakini pia kama wewe ni influencer utapata kufahamu haswa maana ya hili jambo, na nitazungumza kwa lugha rahisi na kwa kutumia mfano. So make sure unanisikiliza mpaka mwishoni ili uweze kufahamu exactly what I mean na nini ambacho unatakiwa kukielewa ili kuweza kurahisisha mambo yako ya kila siku. Let's dive in. Temidayo on Saturday inakujia kila siku za Jumamosi, na hapa ndipo unapopata madini mbalimbali kuhusiana na vitu tofauti tofauti, haswa tukilenga kwenye teknolojia, tukilenga kwenye productivity kwa maana ya kuboresha namna vile ambavyo unafanya vitu tofauti tofauti kwenye maisha yako binafsi, kwenye biashara zako na kwenye maisha kwa ujumla. So let's go direct kwenye mada yetu ya leo. Nini maana ya waraghabishi kwenye masoko na namna makampuni yanaweza kufaidika kupitia wao, au the significance of influencers and how companies can leverage their potential. So mtandaoni ni swala, mara nyingi ni swala la kuchagua. Kuna viwili, uchague kuwa mlaji wakati au wa mwisho, au uwe mpishi wa chakula chenyewe ambacho mlaji anakila. So kwenye kupika utachagua aina ya chakula na viungo ambavyo unahitaji kuvitumia ili yule uliyemlenga kula chakula chako aweze kula kile chakula akiwa anapata ladha halisi ya kile chakula. So na hapa ndipo ambapo ili uwe mpishi bora inategemeana sana na uharaka na upatikanaji wa chakula chako, lakini pia style ya unavyopika chakula chako kwa maana ya ubunifu wako, kwa sababu wapishi ni wengi, lakini inabidi umvutie mtu mmoja kuwa anakuja kula kwako tu kila siku. So lazima uwe na style fulani ya upikaji wako ya kitofauti ili uweze kutofautisha ladha ya ubwabwa wako na ubwabwa wa mtu mwingine. So utamu wake pamoja na vile ambavyo unamtengea chakula mlaji wako kwa maana ya customer service, wakati anakula chakula chako, na vitu vingine vya ziada unavyomuongezea, vile vikolombwezo wenyewe wanaita, labda tuseme unaweka juice kidogo, unaweka vitu matunda kidogo, unamwekea na maji kabisa mezani wakati anakula. So inakuwa inamrahisishia wakati anakula, anapata kitu cha ziada cha kumfanya aendelee kula na kula na kula. So ukiwa mtandaoni kuna vitu hivyo viwili. So kwa mlaji yeye uchaguzi ni wake, anachagua sasa hapa mimi nikale wapi, nikale kwa mpishi yupi haswa. So anaweza kwenda kula kwa yule mpishi bora zaidi au anayemkaribia. Na hii mara nyingi inategemeana sana na gharama ambazo huyu mteja anabidi azipitie kabla ya kukifikia kile chakula. So aidha umbali, fedha, muda na chochote kile, ushawishi kutoka kwa watu wa nje na vitu vyote hivyo kwa ujumla wake. So mpishi akiwa na mahusiano mazuri sana na mlaji, kwa maana ya kwamba mlaji hatokula tu kwa sababu ana njaa, bali sababu anamwamini na kumtumainia mpishi kwa uhodari wake wa mapishi, mapochopocho yake, si ndio? Kwamba sili kwa sababu nitimize njaa zangu, na kula pia kwa sababu na enjoy ninachokila. So mpishi kadiri ambavyo anaaminika ndivyo ambavyo walaji wake huwa wanaongezeka, kwa maana kwamba hawa walaji ambao wanakula ndio wanaosambaza taarifa zaidi kwa wateja, wanaendelea kuwa wengi, wengi zaidi kwenye meza yake. So hawa wateja wake mwishoni wanabadilika kuwa tu si wateja, lakini wanabadilika kuwa mashabiki na wafuasi ambao wanatoka nje na kwenda kusambaza habari njema kuhusiana na huyu mpishi. E bwana, mtaa fulani kuna dada mmoja akikupikia wali ndondo uchomoki, ni chakula fulani hivi kinavyokusimama alafu kinakupeleka vizuri na unaenjoy kabisa kula kile chakula. So hapa ndipo ambapo unampata mpishi aliye bora kutokana na sifa ambazo anapata kutoka kwa watu wanaomzunguka na vitu vyote hivyo kwa ujumla wake. So Kadiri siku zinavyozidi kuongezeka, wateja wanaongezeka, wanakuwa wengi zaidi, na hapa ndipo ambapo sasa taarifa zikishakuwa kubwa, mpishi anahitaji kuongeza ubora, ufanisi wa kazi yake, lakini pia na kuboresha mazingira anayopika ili chakula chake kiendelee kuwa kizuri, usafi, huduma na kila kitu kiwe bora zaidi. Kama anataka kuajiri watu wengine waongezeke kwenye ile eneo ambalo yeye anapika chakula chake ili huduma zikuwa nzuri, ni yeye tu, lakini that is it. So baada sasa ya huyu jamaa kuwa maarufu na kila mtu kumfahamu, always kuwa kuna maswali ambayo yanajitokeza kwa wale watu ambao wanaona wingi wa watu unaoongezeka. Bwana huyu bwana siri ya mafanikio yake ni nini huyu eh? Kwa nini chakula chake ni kizuri zaidi ya watu wengine? Kwa nini chakula chake kinapendwa na kila mtu? Kwa nini ladha ya chakula chake ni nzuri? Kwa nini idadi ya watu ambao wanakwenda kula sehemu yake haikauki, inazidi kuongezeka na kushamiri? Yani taarifa zake zinasambaa kwa kasi sana, yani kama vile pandemic habari zake zinavyokuwa zinasambaa. So hapa ndipo ambapo hao ambao wanatamani hii siri kuifahamu inatolewa, ndipo ambapo wadau wanaingilia kati na kuanza kumdhamini huyo mpishi. Kuna wanadhamini katika vile vitu ambavyo yeye anavifanyia kazi kila siku. So kama anatumia viungo, basi watampa viungo, hatununua tena hapa. Kama yule mpishi huwa anatumia masufuria makubwa na mimi ndo huwa natengeneza na kuuza masufuria makubwa kwenye kiwanda changu, nitampa masufuria makubwa yenye nembo yangu, nitampa kila kitu ili chakula chake kiendelee kuwa vizuri. So hapa ndipo ambapo wale watafuta siri wataona ukiwa unatumia vile vitu, wataanza kujiuliza. And sometimes, au pengine muda mwingine si lazima hasa huyu mpishi aseme anatumia kitu fulani, kwa kuona tu wale watu wanaotafuta siri wataona, aha, kumbe huyu mtu anatumiaga hizi blender kusagia viungo vyake, basi na mimi nitaenda kununua hizi blender. Yale maswali au curiosity inaamsha hisia au inaamsha matamanio ya hao watu kutaka kwenda kununua zile bidhaa, kuzichukua na kuzitumia ili waweze kupata matokeo sahihi au halisi ya yale ambayo yule mpishi anakuwa nayo. So watafuata maelekezo yake, watafuata kila kitu ambacho anakifanya na kuhakikisha wanatoa kitu kile kile ambacho mpishi huwa anakitoaga. Nadhani umenielewa vizuri sana hapo. So hapa ndipo ambapo unaanza kuelewa maana halisi ya influencer, na nimeelezea kwa mfano ili uone urahisi zaidi. Sasa naomba nikupitishe kidogo kidogo ili uelewe wapi nilikuwa namaanisha nini na wapi nilikuwa namaanisha nini. Napomzungumzia mpishi namzungumzia content creator, napomzungumzia mlaji namzungumzia yule anayekuja kuzisoma taarifa za yule au anayekuja kutazama maudhui ambayo content creator ameyatengeneza. Nikupe mfano mrahisi, wewe unatokaga hapa unakwenda kumwangalia mtu labda kama Temidayo anapost kuhusiana na content za technology. Mimi ni mpishi, wewe ni mlaji. Nimechagua chakula changu kuwa ni masuala ya teknolojia, productivity, na product hizi unveiling mara ya kwanza kuzifahamu, si ndio? So hicho ndio chakula ambacho nimechagua kukupatia wewe. So chakula changu ili kiwe kizuri zaidi, napaswa kuhakikisha nakupa content pale ambapo unazihitaji, na hakikisha content zangu ni rahisi kueleweka, na hakikisha namna ninavyozungumza na kuziwasilisha content zangu ni za kipekee, kwa maana hazifanani na mtu mwingine, ndio maana wewe unakuja. Nachagua majukwaa ya kuziweka content zangu ili zikufikie, distribution, si ndio? So utamu wa chakula changu au utamu wa content yangu unatokana na namna ninavyozungumza, namna lugha ninavyoitumia, namna ninavyochanganya maneno yangu, vyote hivi kwa ujumla, hiki ndicho chakula changu. Alafu sasa tunaenda mbali zaidi. Tukifika hapa ndipo pale ambapo wewe kama mlaji utachagua aidha uje kwangu upate content yangu kutokana na vikolombwezo nilivyoviweka, au uende kwa mtu mwingine, sivyo? Na gharama ninapoizungumzia ya mlaji, kwa maana ya mtu anaitazama au shabiki anayemfuatilia yule content creator, inaweza ikawa ni bando, inaweza ikawa ni muda wewe kutazama content yangu, inaweza ikawa ni kitu kingine chochote ambacho kinakufanya uweze kufikia na kuitazama content ninayoitazama. So kitu kingine ni mpishi. Mpishi anapokuwa na mahusiano mazuri na mlaji, so maana yake ni kwamba content creator au influencer, namna ambavyo anazungumza na watu wake nje ya yeye kutangaza bidhaa zake, si ndivyo? Zote hizi zina maana kubwa kwenye kile ambacho anakifanya na watu waendelee kumfuata kila siku. Toka hapo unakwenda kwenye siri, kwa nini mtu fulani anafanya kitu fulani kizuri? Sasa hapa ni pale ambapo baada ya wewe kuwa maarufu, watu wanapenda unachokifanya, wangetamani.
Kufahamu kuhusiana na lifestyle yako, wangetamani kufanya unavyofanya vitu vyako, unatumia nini kufanya vitu vyako. Na ndio maana unaona influencers wakubwa kama MKDB wanakufanyia tour kwenye studio yao, wanakuonyesha vitu wanavyovifanya, kamera wanazozitumia. So kamera wanazozitumia zile zinavyokuwa na labels, companies na watu wote wanatamani kuja kuinvest pale na kuwekeza zaidi, ili watu wengine waone MKDB anatumia kwamba vifaa vyao, ili mwisho wa siku waweze kupata wateja kupitia yule bwana. Kwa sababu gani? Mwanzoni kule nilikwambia watu wanapenda kula chakula ni kutokana na si tu wana njaa, ila ni kwa sababu wana amani, wana imani, wana matumaini. Na ndivyo hivyo hivyo kwa influencer. Si kwamba mimi nikikaa zangu tu nikaona tangazo la kampuni fulani nauza bidhaa fulani nikaenda tu moja kwa moja nikanunua. So muda mwingine sio kama sioni lile tangazo, ila narudi kwa Temidayo. Temidayo ameizungumziaje hii bidhaa, si ndio? Kuna watu wanakaa wanasubiria kuona MKDB anaizungumziaje gadget mpya iliyotoka ili aweze kwenda kuinunua. So imani yake ipo kwa MKDB na haipo kwenye ile bidhaa. So MKDB akitoa rate mbaya kwenye ile bidhaa, huyu mtu hatoweza kwenda kununua ile bidhaa kwa sababu yeye anamwamini MKDB. Haendi tu kwa sababu anaenda kuangalia tu content, anaenda kwa sababu anamwamini MKDB na watu wengine. Huji tu kwa Temidayo si kwa sababu unatamani tu kusoma content zangu na kupata maarifa, ni kwa sababu pia unaniamini kwenye kile ninachokiandika, si ndivyo? Huendi kwa Millard Ayo kwenda kusoma tu habari zake kwa sababu uhabarike, no, kwa sababu unaamini anachokiandika Millard Ayo. So hapa ndipo ambapo tunafanya biashara. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kusoma kwenye majukwaa tofauti tofauti. Influencer marketing currency yake ni trust, yani currency au kitu ambacho kinampa hela nyingi, kinachotofautisha kati ya influencer mkubwa na mdogo ni trust anayoijenga kwa watu wake wanaomsikiliza kila siku, wanaomfuatilia kila siku. So hapo ndipo utakapokuwa umenielewa. Wewe ambaye ni kampuni au unauza bidhaa yako yoyote ile, unachotakiwa kukiangalia ni trust ya yule mtu unatakiwa, na unaipimaje trust ya yule mtu? Angalia comments zinazoandikwa pale chini, na usiangalie sana namba ya followers. Angalia watu wanaandika nini kutokana na kile alichokiandika au alichokiposti yule bwana pale juu. Watu wamelike wangapi? Watu wana engage vipi na content yake? Wangapi wameisambaza kwa watu wengine waweze kuiona? Wangapi wanairecommend kwa watu wengine? Ndo maana ya kushare. Ni wangapi wanatamani kuiona na kuiona, ni maana ya kusave na kubookmark, si ndio? So kwa ujumla wake, hivyo ndivyo ambavyo influencer marketing maana yake, creator economy maana yake. Bila shaka umepata kunielewa vizuri zaidi na umepata kunifahamu kwa upana sana. Asante kwa kunisikiliza vizuri kabisa. Naomba taarifa hii uifikishe kwa mtu mwingine. My name is Temidayo. Hii ni Temidayo on Saturday, na leo umesikiliza hapa faida za kuwa influencer, pia mojawapo umesikiliza pia maana ya influencer marketing, creator economy, lakini pia wewe kama mfanyabiashara umeweza kufahamu umuhimu na namna nzuri zaidi ya kumpata influencer mzuri kwa ajili ya biashara yako. Yes, kama unahitaji huduma hizi, Century Agency Limited inaweza kutoa huduma hizi vizuri kabisa, kuanzia ushauri wa mwanzoni, nani ufanye naye kazi, kutengeneza maudhui, lakini pia mbali inaenda zaidi na kukupatia na kuendesha kampeni yako, lakini pia mwishoni kabisa na kukupatia ripoti kuhusiana na kile ambacho ulikilenga wewe kama mteja. Unaweza ukawa reach out kwenye email yao habari@century.co.tz. Narudia tena habari@century.co.tz wakati wowote 24/7. Just send your email right there na watakuhudumia vizuri kabisa, watakupa kile unachokitaka. As I told you, my name is Temidayo. Napatikana kwenye Twitter, kwa sasa inaitwa X. This is Temidayo, lakini napatikana kwenye TikTok, this is Temidayo also, lakini pia unaweza ukanifuata kwenye mitandao mingine, Instagram na kwingineko. Usisahau ku rate podcast hii 5 star na kushare kwa watu wengine ujumbe huu ili wafikie watu wengi sana. Until next time, thank you so much for joining us, and just know that I appreciate so much whatever you are doing to make sure this podcast inakwenda mbele zaidi.